Okay. Hatimaye tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, tuko na final episode kabisa ya tamthilia bomba zaidi hapa. Wanasema Bon Appetit Your Majesty. Hii hapa ni sound ya FarruDJ, sound ya Baba Baba. Siku hizi wananiita Kitasa Mgojosoni, au sio? Leo tuguse katika episode kabisa ya mwisho, na hii ni baada ya episode ya mwisho kupanda ikiwa na shida kidogo katika masuala ya saundi, kwa ni shida mtambo wetu, lakini sasa mambo iko sawa zaidi, mambo iko mahala pake. Leo tupige kidude katika final episode kabisa wa mzigo bomba sana hapa kwa Bon Appetit Your Majesty. Hebu tuanzie hapa. Okay, basi ni kipindi ambapo binti aliweza kusalia katika dunia ya miaka 2000 kutoka miaka 1500. Lakini upande wa pili kwa The King alikuwa analia tu, asijue nini ambacho angeweza kufanya kwa wakati huo, kwa sababu kitabu kilikuwa kinakwenda kujifunga, na hivyo ni masalia kile tu ambacho kilitokea miaka 1500 na mtu ambaye toka mwaka 2000 kwenye mfumo wa time traveler. Anasema nitakutafuta, haijalishi utakuwa mbali kiasi gani. Yalikuwa ni maneno ya mwisho kabisa ya The King. Lakini kuna chapter moja ya karatasi iliweza kusalia katika miaka 1500. Sasa tunakuja current year. Katika hospitali moja kubwa zaidi, inaonekana kuna mgonjwa alikuwa kama amepoza, lakini sasa anarejesha fahamu zake. Alikuwa ni bibie Yeon. Anashangaa katika eneo lake la bega ni kama bado ana kovu. Anakumbuka nini ambacho kinatokea, lakini anakumbuka kuna kizaazaa ambacho kilitokea miaka ya nyuma zaidi huko. Prince Jason alimjeruhi, lakini pia kitabu kilikuwa kiko pale, na hata hivyo alipata nafasi ya kuweza kukutana na babake. Ina maana shida iliyotokea kwenye ndege ilimfanya binti aweze kupooza kwa muda mrefu zaidi. Lakini sasa mzee alimtafutia kajumba kadogo tuka apartment, ambaye ingekuwa ni vyema kama ungetulia hapa ili kuweza kuipoza akili yako na kuiweka akili yako sawa zaidi. Lakini kwa binti kumbukumbu zote ni juu ya mkali Ji-on The King. Ajabu kumbuka mambo mengi sana ambayo ilitokea, lakini pia alikumbuka mtu namna ambavyo alitoa ahadi kubwa ya kwamba lazima atarejea. Sasa anakuja kuangalia juu ya historia ya Yeon Ga, anakuta mambo ni kwamba mwili wa mkali haukufahamikaga. Anasema the history changed, yani historia inaonekana imebadilika. Basi alihitaji kupitia kwenye kitabu tu kuangalia labda kama kuna namna ya kuweza kumrejesha tena katika ile miaka 1500. Lakini sasa kila akijaribu akawaza labda kuna njia ambayo aliitumia mwanzo, ingekuwa ni vema labda ajaribu tu kulia kutafuta nafasi ya kuweza kurejea katika kitabu, kufumba macho, kufungua, lakini mzigo ni kwamba ulikuwa hufanyi kazi kabisa ya kuweza kumrejesha kule ambako aliamini angeweza kurejea. Anasema mzigo ni kwamba usomi, no network. Akahisi labda akiingia katika eneo la bathroom inaweza ikatokea namna ambavyo ilitokeaga ile mara ya kwanza kwenye ndege. Lakini pamoja na kuingia pia upande wa pili, bado mambo ilikuwa ni ngumu zaidi kwa binti kuweza kurejea katika miaka 1500. Lakini sasa ni huzuni kubwa sana pindi kumbukumbu za mkali zinaporejea katika akili yake, na yeye kuna kitu ambacho kwa sasa hakijakaa sawa katika fikra yake. Muda wote anamkumbuka The King Yeognam. Lakini pia wakati naenda kumaliza picha hapa na kudokezea vitu vingi zaidi, wanasema mwezi mmoja baadaye, binti akiwa sasa ameamua tu arejee katika maisha yake, kwa sababu alikuwa hana namna. Alirejea katika mgahawa ambao ilikuwa ni lazima aende kwenda kufanya kazi kutokana na kuweza kushinda. Lakini pia kabla ya kuingia katika mgahawa huu, alihitaji apate nafasi ya kuangalia tu namna ambavyo mambo yanaenda, lakini pia apate bahati ya kuwaona wapishi ambao wapo katika ile eneo. Hakika eneo lilikuwa la kisasa sana na aliweza kukaribishwa na sekretari wa eneo hili, lakini pia alihitaji kuonja ladha ya chakula cha watu hawa. Hata hivyo binti kwa wakati huu sasa alihitaji kupika menyu za miaka 1500 ambazo zilitengenezea muunganiko, wanasema ni Johnson Food. Sasa binti akiingia katika kitengo cha jiko, anashangaa watu ambao anakutana nao ni watu ambao walikuwa nao zaidi ya miaka 1500 kule mbele. Lakini huyu binti yuko anafahamika kwa jina la Sun Gion na kule alikuwa anaitwa Gil Gion. Binti anasema jina langu mimi sio yule ambao unaizungumzia, mimi naitwa sio Sun Glam.
Asiwe sikurumwe. Anasema sasa hii mbona inanipa burudani tena? Anasema imechukua muda mrefu zaidi, lakini binti kwa sasa alifurahi sana kwa sababu alihisi watu ambao walikuwa nao zaidi ya miaka 1500 huko nyuma wamerejea katika miaka ya sasa, na hivyo anaungana nao katika suala zima la kwenda kuandaa misosi katika hii hapa hoteli moja kubwa sana. Basi binti alianza kutengeneza vyakula ambavyo vilikuwa vimebeba historia ya Kijoseon ambavyo vilipendwa sana na The King, na hapa watu wengi walivipokea vyakula hivi kwa hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Basi mgahawa ulikuwa unajaa zaidi, lakini binti alikuwa anasifiwa sana kwa kile ambacho alikuwa anakiandaa wakati wote zaidi. Lakini sasa kuna mwanaume anaingia hapa. Huyu mwamba ni copyright kabisa na Song Jae wa miaka 1500. Mwamba akiwa hapa aliomba kwamba aletewe msosi ambao inasemekana na ladha ya Korea. Basi aliweza kuagiza oda hiyo, lakini pia Chief Cook Loyo Yon kwa sasa huku ni mkubwa wa pishi, aliweza kuandaa msosi, lakini pindi ambapo alipeleka msosi kwa mtu ule kwa mara ya kwanza, msosi ni kama ulikataliwa. Hivyo binti akatafuta namna ya kwenda mwenyewe kumwelewesha mtu ule juu ya msosi ambao umeandaa. Sasa kucheki ile sura, anasema mbona ni Song Jae huyu? Aha, copyright. Lakini mwamba yeye hana kumbukumbu hizo ambazo binti anazikumbuka za miaka 1500. Basi mtaalamu akiwa hapa anazidi kumshangaa binti tu, na ndo the big boss wa mgawa. Hata hivyo hakupata nafasi ya kuweza kuonja chakula kwa wadharau mazito zaidi. Alikataa mzigo. Binti akawa analalamika sana, anasema nini ambacho nakizungumzia pasipo kuonja? Lakini ghafla nyuma bibi akigeuza sura yake anamkuta mkali The King huyu hapa. Mwamba amefikaje fikaje huku? Binti anashangaa zaidi, kumshangaa mwamba ya kwamba ameweza kuchana mbuga na kuja miaka 2000 kumsaka binti hioni. Anasema ilikuwa ni ahadi yangu zaidi ya kutafuta wewe na hatimaye nimeweza kukutafuta. Asa basi tupate sio skula kamla kadogo ambako binti alikuwa anakapenda sana, lakini kwa sasa binti alikuwa ana cha kuweza kujizuia tu, kwa sababu wanasema time tells the truth. Basi muda umeweza kuzungumza ukweli zaidi. Basi namna ilikuwa ni hapo bomba zaidi ya binti na mkali wa kufahamika kwa jina la The King Yogam. Hiyo hapo ni final kabisa episode ya mzigo bomba zaidi wapa walikuwa naita Bon Appetit Your Majesty. Basi maisha ya watu haya yalizidi kusonga yakiwa ya upendo na furaha zaidi, lakini pia naomba nikupe mwongozo zaidi. Huyu binti aliwahi kuwa na mahusiano na mkali Lee Min-ho. Pia amecheza picha moja inaitwa K2, lakini pia yuko katika picha moja ya Lee Min-ho, kajina kamenitoka kidogo, inaitwa Love Summer. Ulikuwa unamsikiza FARRUDJ kutoka DC Production, jumba la burudani. Binti anaitwa Yuna, lakini mkali anafahamika kwa jina Lee Chamini. Hey, huyo mwamba ana miaka 25 tu, lakini binti ana umri wa miaka 35. Nashukuru sana kwa time yako kuongozana na mimi katika tamthilia bomba zaidi hapa ya Bon Appetit Your Majesty ambayo tulianza nayo takriban wiki mbili zilizopita na sasa tumefika final episode. Lakini pindi tunapoenda kumaliza tamthilia hii ni wakati wa kuanza tamthilia nyingine mpya malizawa na bomba zaidi, na hiyo hapo inakwenda kwa jina la wanasema ni Mulk Bandit. Tuko tayari na episode mpaka ya tatu, baadaye tunaruka na episode ya nne tu, kwa sababu picha ileta shida kidogo katika uandaji. Kwa mara ya kwanza sound hatukuweza kuipata sawa, ndio maana nikaamua niipige tena, na hii ni kwa sababu tu ya kuhakikisha na kuletea muunganiko bomba zaidi, mdau ambao tulikuwa tumeanza wote hapa picha kuanzia episode ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini kulike, comment, kushare, kusubscribe, hiyo ni nguvu ya kuzidi kutusukuma tuweze kufikia malengo yetu zaidi. Hiyo ilikuwa ni Bon Appetit Your Majesty. Wewe mida saa 12 kamili pale unapanda episode ya 4 tu ya mzigo bomba sana ambao unafahamika kwa jina Mulk Bandit. Hizo zote zinatokea kwetu zaidi. Wow. Kamsamida, nashukuru sana kwa time yako. Chao.